Bali pia na mafuhumu dhaifu kuhusu hata huo Ukristo wenyewe. Sidhani kama ana elimu ya kutosha kuhusiana na Biblia ilivyo, hana ujuzi huo. Bali pia hata dunia si mfuatiliaji mzuri ninavyomuona katika mazungumzo yake, na ndio maana nadhani kwamba kinachomgharimu ni kutokuwa mwelewa aliyejikita vizuri katika masuala anayozungumza kwa ndani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ningelipenda kulizungumza kuhusu kupanda na kuporomoka kwa Waislamu, yani idadi. Kwetu sisi hili si jambo la msingi sana, kwa sababu mara nyingi Qur'ani ilivyokuwa ikizungumza ilikuwa ikiweka bayana kwamba quantity ya watu si bora kuliko quality ya watu. Yaani watu wachache wanaweza kuwa bora kuliko watu wengi wasio na ujuzi. Na hivyo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani kwa aya mbalimbali, akimalizia katika aya zake anasema walakinna akthara nnas la ya'lamun. Mwenyezi Mungu akisema watu wengi hawana maarifa, hawana ujuzi, hawana elimu. Na kadhalika ipo aya nzima Mwenyezi Mungu ameeleza baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Mwenyezi Mungu anasema tuliwaongoza wanadamu katika njia mbili, aidha watakuwa wema wachache na watu wengi watakuwa waovu. Tazama aya hii bayana kabisa inasema watu wema ni wachache na wengi katika wanadamu ni waovu. Kwa hivyo sisi hatuendeshwi sana na idadi ya watu wengi kukubali Uislamu, hapana. Ila sisi tunashughulishwa sana na kuwa na Waislamu bora, watu waliokuwa wazuri, na kila Muislamu anapaswa kujitahidi kuwa bora. Hata matendo ya mwanadamu hayatahesabiwa sana kwa wingi, yataangaliwa kwanza ubora wake, yametimia katika vigezo, kisha ndio yaangaliwe kwa wingi. Kwa hivyo hatuangalii quantity, tunaangalia quality. Sasa kuhusu BBC. BBC walitoa taarifa kwamba Uislamu ni moja kati ya dini au ndio dini nambari moja inayokuwa kwa kasi duniani. BBC Swahili. Na mimi naichukua hii kwa sababu nimeinukuu kwenye hii chaneli ya huyu ex Imam. Inaeleza kwamba Uislamu ndio dini inayokuwa kwa kasi duniani, na ikaeleza kwamba cha kushangaza ni Afrika Mashariki, kwamba Tanzania na kadhalika nchi ya Omani ambayo haiko katika Afrika Mashariki, Uislamu unaanguka au unapungua. Kwa maelezo haya, huyu bwana hakuchukua taarifa zote hizi za duniani, alikuja moja kwa moja mpaka kwenye Uislamu Tanzania na Omani, akafurahia sana tukio la kuambiwa kwamba Tanzania na Omani Uislamu unashuka. Kwa bahati mbaya huyu haelewi kilichoko Tanzania, na hiki ningeanza nacho kwanza kwamba Tanzania si kweli takwimu zinazotolewa kuwa Uislamu unashuka, si kweli. Na takwimu hizi zinazotolewa kuhusu Tanzania ni za uongo. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu Tanzania wamekuwa mara kwa mara wakiomba tume inayoongoza sensa itoe takwimu za kinamba za dini mbili au dini zote Tanzania, ukuaji wao na kuporomoka kwao. Na hili limekuja baada ya kwamba kuna taarifa nyingi zinazotolewa na vyombo vya habari vya nje kwamba Uislamu una idadi ya watu wachache kuliko Wakristo nchini Tanzania. Kumbuka nimekuambia mwanzo, wingi Si msingi, lakini takwimu zinapotolewa si za kweli, lazima zikosolewe. Katika hili la kusema kwamba Uislamu ni dini nambari 2 na Ukristo ni dini nambari 1 Tanzania, ni takwimu za uongo, kwa sababu wakusanya mahesabu ya Watanzania katika sensa zote hawajawahi kutoa idadi au takwimu inayoelezea wingi wa kidini baina ya Waislamu na Wakristo na dini nyingine hapa Tanzania. Lakini Waislamu wamekuwa wakiomba ili kuondoa hii au hizi habari za kudanganywa danganywa kupitia mitandao, na hizi habari zenyewe zinatungwa na watu wasiokuwa Waislamu kwa malengo yao binafsi. Kwa malengo yao binafsi. Waislamu wamekuwa wakiomba kwamba basi sensa ifanyike, ichukue na kipengele cha dini ili ifahamike Waislamu na Wakristo wana uwiano gani nchini Tanzania kwa asilimia. Serikali ya Tanzania ilikataa swala hili, na ni kipindi cha utawala wa kiongozi aliyekuwa Muislamu Tanzania, Jakaya Mrisho Kikwete, ilikataa. Labda ni kwa sababu Kikwete hakutaka kuwa miongoni mwa watia doa wa nchi hii, kwamba aliongoza nchi na akaweza kuexpose kilichokuwa kimefichwa. Hakutaka kufanya hivyo. Au labda alilinda tu misingi ya nchi kwamba tusiangalie takwimu za dini, tuangalie takwimu za Watanzania. Hayo yote aliyoyafanya Kikwete sisi hatuyalaumu, lakini tulitaka sisi Waislamu Tanzania ijulikane baina ya Waislamu na Wakristu na dini nyingine tunajenga asilimia ngapi. Na hili limekuja kwa lazima tu baada ya kuona kuna takwimu zatolewa. Mfano wake ndio hii iliyotolewa na BBC. Sasa swala la kuja kujiuliza, BBC wakileta maelezo haya kwa Tanzania, duniani huko sitilii mashaka, kwa sababu sio BBC wa kwanza kuripoti hayo, ila kwa Tanzania wanaposema Waislamu ni wachache kuliko Wakristu, swali linalokuja, kwa Tanzania walipata wapi takwimu za kidini hali ya kuwa sensa ya Tanzania haihusiani na kipengele cha dini? Hizo taarifa za wingi na uchache wa Waislamu na Wakristo Tanzania wamezitoa wapi? Kipengele hiki kinaonyesha wazi kwamba takwimu hizi inawezekana wamezitoa kwenye vyanzo visivyokuwa rasmi, na hivyo vyanzo bila shaka vinasimamiwa na watu wa dini. Watu wenye milengo ya dini ndio waliotoa vyanzo hivi na kujenga namba ya Waislamu kuwa wachache kuliko Wakristo Tanzania. Jambo hili si la kweli, na sio huyu tu ex-imamu anayedai hivyo. Sisi tumekuwa tukifuatilia mambo haya kwa muda mrefu, twayajua na tumeyacriticize kwa muda mrefu, tumeyakosoa kwa muda mrefu na tuendelea kuyakosoa kwamba haiwezekani Wakristo ambao wako tayari kutumia madawa ya uzazi wa mpango, wako tayari kuzaa watoto wachache, Wakristo ambao wako tayari kuzaliwa wawili wawili au watatu, Wakristo ambao wanaoa mke mmoja mmoja alafu wawe na idadi kubwa. Haiwezekani jambo kama hilo katika nchi ya Tanzania, haiwezekani. Hizo ni takwimu za uongo. Ila takwimu za kimaendeleo kwa sisi tunaosafiri ndani ya Tanzania, tunagundua kwamba ndani ya nchi hii kumekuwa na idadi kubwa ya Waislamu na ongezeko limekuwa likikua kila mara kwenye mikoa, wilaya, kata, vijiji na miji ambayo haikuwa na Waislamu sasa imekuwa na Waislamu. Mikoa kama ya kusini mwa Tanzania ambayo ndio mikoa kwa muda mrefu, nyanda za juu nikikusudia kusini, nyanda za juu ndio mikoa kwa muda mrefu imekuwa na idadi ndogo ya Waislamu Tanzania.
Imeonekana kuwa na ongezeko la Waislamu hivi karibuni, eneo kama vile Iringa, Mbeya na kwingineko. Waislamu wameendelea kuongezeka kwa idadi kubwa, ikiashiria kwamba idadi ya Waislamu inazidi kuongezeka badala ya kupungua. Maeneo mengine ambayo Waislamu walikuwa ni sehemu ndogo ni kanda ya Ziwa. Maeneo kama vile mkoa wa Kagera, mkoa wa Mara na baadhi ya maeneo katika mkoa wa Shinyanga kidogo na Mwanza. Lakini idadi ya ongezeko la Waislamu katika mikoa hiyo imeendelea kuwa kubwa. Hali kadhalika eneo la kaskazini mwa Tanzania, mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro, ndiko ambako kidogo kulikuwa na ongezeko au idadi kubwa ya wasiokuwa Waislamu, lakini Mungu amejalia watu wamezidi kuongezeka. Kwa hivyo madai haya hayana ushahidi wa jumla unaoweza kuthibitisha kwamba ni kweli Waislamu wanajenga asilimia ndogo zaidi kuliko Wakristo ndani ya Tanzania. Si kweli. Tukirejea nchini Omani, Omani sina takwimu zake, lakini tuseme wazi tu kwamba hakuna uwezekano wa nchi kama Oman kuwa na idadi ndogo ya Waislamu au Uislamu kushuka. Hicho kitu hakiwezekani kuingia akilini, wakati twaelewa tu kwamba Zanzibar ambayo ilikuwa ni sehemu ya watu wa Oman imekuwa na Waislamu kwa asilimia kubwa kwa muda mrefu, alafu Oman ionekane eti ina Waislamu asilimia ndogo. Hilo jambo haliwezi kuingia akilini. Ni mambo ya kutungwa yanayotolewa na baadhi ya vyombo vinavyochukua takwimu visivyo rasmi. Ndugu zangu Waislamu, kuhusu ukuaji wa Uislamu duniani, hili jambo laweza kuwa ni jambo la kujiuliza mara kwa mara kwamba ni kwa nini kumekuwa na ongezeko kubwa la Waislamu duniani kote, hasa kwenye maeneo ambayo Uislamu haukuwapo kama vile Ulaya, Marekani na baadhi ya mataifa ya Asia ya mbali. Je, idadi na namba kubwa ya Waislamu katika mataifa hayo imekuwaje? Imefikia kiwango cha kustajabisha. Nini kimetokea? Wataalamu wa historia wanatueleza wazi kuwa Ulaya ilifikiwa na Uislamu mapema sana wakati wa dola ya Ottoman ama Ottoman Empire. Nasi tuwaelewa kwamba baadhi ya maeneo ya Ulaya sasa hivi yamepungukiwa na Uislamu. Sio kwamba Uislamu umeongezeka, yamepungukiwa na Uislamu baada ya vita mbalimbali kutokea Ulaya. Lakini kuna maeneo ambayo yalikuwa na Waislamu wengi zaidi kuliko inavyodhaniwa hivi sasa. Mfano, nchi kama Ukraine ilikuwa ni nchi ambayo jimbo lake la Crimea ambalo kwa sasa liko Urusi lilikuwa ni sehemu ya kitovu cha Waislamu na Uislamu eneo lile kihistoria. Ndio maana ukaona baadhi ya miji inayopakana na Urusi na ndani ya Urusi yenyewe kuwa na maeneo mengi yenye idadi kubwa ya Waislamu. Mfano wa maeneo hayo ni kama tunavyojua kwamba ndani ya Urusi yenyewe kwa kina Ramadhan Kadyrov kule unagundua kwamba kuna Waislamu wengi wengi zaidi, na hii ni kwa sababu ya kuenea kwa Uislamu tangu zamani. Eneo la Kazakhstan, Uzbekistan na kwingineko, maeneo yanayopakana na Asia ya mbali, haya yote yamekuwa na Uislamu kuanzia zamani. Kwa mfano pia ukitazama nchi kama ya China imefikiwa na Uislamu tangu mwaka wa 1200. Yaani ni tarehe hizo hizo ndizo ambazo Uislamu umekuwa katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki na China ulikuwa umeshafika. Bali pia walikuweko maswahaba zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa baadhi ya historia waliotokea katika maeneo mbalimbali na walipeleka ujumbe wa Uislamu katika maeneo hayo. Kwa hivyo Uislamu sio mgeni katika maeneo ya Asia wala maeneo ya Ulaya, Bali Uislamu ulikuja ukapunguzwa nguvu kutokana na vita na wafalme walioingia Ulaya na kujaribu kudidimiza Uislamu humu duniani. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani kwamba hilo ndilo limekuwa dhamira au ndio dhamira yao kuu ya wasiokuwa Uislamu kuanzia zamani. Allah anasema yuriduna liyutfi'u nura Allah biafwahihim wallahu mutimu nurihi walau karaha almushrikun. Mwenyezi Mungu anasema wasiokuwa Waislamu wana dhamira kuu ya kuhakikisha kwamba Uislamu unapotea duniani, lakini Mwenyezi Mungu anaitilia nguvu dini yake, ingawaje washirikina watakasirika. Ahbabi fillah, lakini ngoja niende kwenye maelezo ya miongoni mwa wasomi wa Ulaya ambao wenyewe walifanya tafiti baada ya kuona ongezeko la Uislamu la hivi karibuni kuwa ni kubwa zaidi katika nchi ambazo zilikuwa zadhaniwa kwamba si za Kiislamu. Ingawaje hili neno la kusema nchi za Ulaya zina ugeni wa Uislamu, mimi nasema si kweli, lakini hivi karibuni imeonekana kwamba Uislamu umeanza kuingia kwa kasi Ulaya na umeendelea kuongezeka kwa kasi Ulaya. Katika yale ambayo yamepelekea Uislamu kukua kwa kasi Ulaya ni mojawapo ya kuwepo kwa Waislamu wa tangu zamani katika bara la Ulaya, ambao wenyewe pamoja na kwamba walifanyiwa kila aina ya madhila, matatizo, shida, bali walibakia katika msingi wa dini ya Kiislamu tangu zamani. Nchi kama Spain zina historia hiyo kwamba Uislamu ulishaichukua Spain na kuwa ni miongoni mwa maeneo rasmi yaliyofahamika kama kitovu cha Uislamu Ulaya. Lakini muda ulifika kukatokea mapinduzi, vita vikapiganwa, na baada ya hapo kudumisha mila zao walizozitaka za Kikristo kule na kutaka kuungofoa kabisa Uislamu katika ardhi ya Spain. Lakini Uislamu umerudi kwa kasi tena baada ya kwamba mataifa ya Ulaya yalipoamua kutoka kwenda kukolonize nchi nyingine. Mfano wa mataifa haya ya Ufaransa, Uingereza yalikuja Afrika, ambapo Afrika kuna hesabika ni miongoni mwa vitovu vya muda mrefu vya Uislamu. Walikwenda kutawala Morocco, Algeria, Tunisia, Misri, Sudani, Nigeria, Niger, Senegal, maeneo mengi haya ambayo walikwenda kutawala tayari Uislamu ulishafika, ulishaingia. Na kwa bahati mbaya mbaya zaidi, walipofika kule waliwafanya wakazi wa kule kuwa ni wahudumu wa maofisi wa mabwana wa koloni wa kizungu ndani ya nchi hizo, na wengine walichukuliwa kwenda kwenye nchi za kigeni kama Ulaya. Hivyo Waislamu kutoka Tunisia, kutoka Algeria, kutoka Senegal, Morocco na kwingineko walifika Ufaransa, walifika Algeria, Belgium, walifika Uingereza. Kama kutoka Nigeria walikwenda Uingereza, walikwenda watu kutoka Misri walikwenda Uingereza, Sudani Uingereza. Hivyo wakaenda kufanya vizazi vikaongezeka kule Uingereza. Kama haitoshi, pia kuna wengine walitoka Pakistan, wengine walitoka India Waislamu, ambako Mwingereza alikuwa akitawala, na kule ambako alikuwa ameshikilia kama sehemu ya dhamana kama Zanzibar na kwingineko kama vile Saudi Arabia na nchi za Mashariki ya Kati. Watu wale walipofika Ulaya, dhana ya wazungu walidhani kwamba huenda wangeweza kuwa convert watu wale wawe Wakristo, lakini mbadala wake wale wageni wakaja kuwa convert wenyeji kuwa Waislamu. Na hili ndilo ambalo linawashangaza pia hata watu wa baina ya Uturuki na Ujerumani, kwamba wakati Wajerumani wanadhani kwamba mchangamaniko wao na Waturuki utapelekea Waturuki wengi kuwa Wakristo, kinyume chake ikawa Waturuki wamekwenda kuwafanya Wajerumani kuwa Waislamu. Kwa hivyo hili linaonyesha wazi kwamba wazee wetu tangu zamani, mahala popote walipokuwapo, Hawakukata tamaa kuuelezea Uislamu kwa wasiokuwa Waislamu na kuufundisha na kuushawishi jamii inayowazunguka waelewe kwamba Uislamu ni dini ya kweli, ya haki na ya amani. Zingatia kwamba waliwashawishi wanaowazunguka waelewe kwamba Uislamu ni dini ya kweli, ya haki na ya amani. Na kwa namna hii ikapelekea watu wengi, kwa sababu ya kutaka haki, kweli na amani, wakajikuta wengi wanapokea Uislamu. Twaelewa, kabla sijaenda kwenye maandiko mbalimbali, historia ya watu wa Marekani weusi ambao walijulikana kama Black Muslims ndani ya Marekani, kichocheo kilichowafanya wengi kukubali Uislamu ni baada ya kuona kwamba Ukristo ulishindwa kuyatimiza au kutimiza haja zao. Baadhi ya waumini weusi huko Marekani na hata Ulaya waliokuwa ni Wakristo walitengwa katika maeneo ya kuabudia. Wazungu walikaa katika nafasi za juu na ndio waliokuwa wahudumu wa mbele katika maeneo ya ibada, na watu weusi walitengwa wakawekwa maeneo ya nyuma au maeneo ya chini kama sehemu ya watu wa daraja la pili. Hivyo watu weusi kule Marekani na hata Ulaya walijiuliza maswali: inawezekanaje msingi uwe ni Mungu aliyetuumba sote kwa rangi zetu na makabila yetu, halafu itokee mtu mmoja katika sisi aonekane hana thamani mbele ya mtu mwingine kwa sababu ya rangi? Wakati huo wote tumeshika kitabu tunachokiamini ni cha Mungu. Je, kitabu hiki kinafundisha nini kuhusu rangi, utu wa mtu, nafasi ya mtu? Watu weusi wanachukuliwa kwa nafasi gani, kwa daraja gani katika dini hii? Na walipokosa majibu, watu wengi waliamua kubadilika na kuwa Waislamu, na hawa ndio waliojulikana kama Black Muslims ndani ya Marekani. Jambo la pili, walipoisoma Qur'ani wakaangalia maelezo yake yamenyoka, na kwa hakika yamekuwa yakimgusa kila mtu kwa engo yake na kumsimamia haki zake bila kujali ametokea katika ukanda gani, katika eneo gani, katika jamii gani au rangi ya watu gani. Na kama haitoshi, Qur'ani kueleza usawa wa binadamu kimaumbile na usawa wa binadamu kikabila na usawa wa binadamu kiukanda, bali pia Mtume Muhammad amekuwa akiyaishi hayo, kwani yeye pekee katika manabii walioko humu duniani ndiye nabii peke yake aliyeweza kuishi na watu wa maeneo mbalimbali, wa rangi mbalimbali, wa makabila mbalimbali bila. Na jambo hili limewashangaza hata Waarabu wa ardhi ya Maka na Madina kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mstari wa mbele kutetea watu wa kabila zote, wa rangi zote na wa kutoka kila eneo bila kujali. Hayo mambo tumeyaeleza katika moja ya video zetu zilizotangulia, hakuna haja ya kuendelea kuyaeleza. Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakishangaa kwamba ni kwa nini hasa Uislamu uendelee kuwa dini inayokuwa nambari moja duniani. Jambo kama hili linawashangaza wengi katika watu humu duniani katika siku za leo. Lakini tuna maelezo ya kutosheleza kutokea kwenye vitabu mbalimbali, ikiwemo vitabu vya dini kama Qur'ani, hadithi, tarikhi ya Kiislamu. Lakini pia tuna vitabu vya Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu vilivyoweza kuashiria mapema kwamba Uislamu ni dini itakayokuwa kwa kasi humu duniani. Hii inatokana na ukweli kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa kielelezo nambari moja cha Waislamu wote duniani. Yoyote anayeshika mafundisho ya Mtume kwa ukamilifu na ufasaha kama vile Mtume alivyokuwa, atakuwa ni kivutio cha watu humu duniani, atafuatwa na watu humu duniani. Hayo hayana mashaka kwa sababu yameshathibiti katika maisha ya wanadamu wanaoitwa Waislamu humu duniani tangu zamani hadi sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasisitiza Waislamu kwa maelezo ya wazi kwamba lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ninyi Waislamu mna kiigizo chema cha kuiga kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ukweli ni kwamba Mtume hakuweza kumtenga yoyote katika watu walioko humu duniani, kwa sababu hakuna mtu aliyeko humu duniani bali mtume wake ni Mtume Muhammad, bila kujali Mkristo, Myahudi, Mbudha, Mhindu, Confucius na wengineo. Qur'ani yaweka wazi hili kwa maelezo yaliyoko wazi ndani ya Qur'ani pale Allah aliposema wama arsalnaka illa kafatan linasi bashira wa nadhira, na hatuja kukutuma wewe Mtume Muhammad ila tumekutuma ili uwe mtume kwa watu wote, uwape watu habari njema na uwape maonyo ya moto wa Jahannam. Maelezo kama haya huwezi ukayakuta kwa manabii wengine, watu waliotangulia, kwamba walitumwa kwa watu wote. La, hakuna kitabu cha dini kilicho na maelezo bayana kwamba kiongozi wake ametumwa kwa watu wote, bali viongozi wengi wa dini mbalimbali humu duniani wamekuja wakajielezea kwa watu wa makabila yao, watu wa ukanda wao, watu wa maeneo yao. Ahababi fillah, na kwa sababu hiyo ndio maana mafundisho ya Uislamu yameweza kuweka haki kwa watu wote wa humu duniani, weupe, weusi, watu warefu, wafupi, watu wa kila kabila, lugha, ukanda, bila kujali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliongoza watu wa makabila mbalimbali katika eneo moja, na kila mmoja alipatiwa haki ya kibinadamu kama alivyopatiwa mtu mwingine. Jambo hili hawakuwa nalo Waarabu hapo kabla. Haikuwa ni desturi ya Waarabu kuwaheshimu watu wa makabila mengine, hususan wale wasiokuwa weupe, ndio waliokuwa daraja ya chini kabisa kwenye makabila ya Kiarabu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha kwamba dini hii ni dini ya haki na ya usawa, dini ya amani, ndio maana watu wote waliokuwa chini ya Mtume Muhammad walipata haki sawa na watu wengine, na kila aliyekuwa Muislamu chini ya Mtume Muhammad alikuwa sawasawa na Muislamu mwingine bila kujali kabila yake, lugha yake, rangi yake na taifa lake. Mambo haya yamekuwa tofauti huko Ulaya ambako hasa Ukristo ulishamiri, kama alivyokwisha kueleza kwamba watu walitazamwa kwa rangi na kwa makabila na kwa sababu ya eneo alilotokea, na hivyo ndivyo ilivyokuwa ikitazamwa huko Ulaya kwa muda mrefu, na hiki ndio kilipelekea watu mashuhuri ambao walipokea Uislamu na kusilimu, akina Muhammad Ali, Alhaji Malik al-Shabazz au Malcolm X na wengineo wengi, ni kwa sababu ya kuona ukweli na uadilifu ulioko ndani ya Uislamu. Katika hili limepelekea pia lingine Uislamu kukubalika duniani. Mfano, kila mtu aliyejaribu kumsoma Mtume Muhammad hakuweza kuvumilia au kustahamili kutokumtaja vyema, labda awe na chuki tu ambazo hazina sababu za msingi kama za ex imamu alizokuwa nazo. Lakini kila mtu mwenye utashi huru aliyekuwa tayari kusema ukweli asingeliweza kujizuia kusema wazi kwamba Mtume Muhammad ni nambari moja katika watu wenye kustahiki kuwa viongozi wa wanadamu humu duniani. Na hili lawekwa wazi pia na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani pale Allah mwenyewe aliposema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Zingatia neno wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe kwa jambo lingine, bali wewe umetumwa ili uwe rehma kwa ulimwengu mzima. Hii ni ishara ya wazi kwamba ujio wa Mtume Muhammad ni ujio wa rehema za Mungu humu duniani.
Sasa haiwezekani kwa mtu aliyesifika kwa rehma kisha akawa yeye ni katili, akawa yeye ni mbaguzi, akawa yeye hana uadilifu, hapendi haki. Haliwezekani. Na haiwezekani mtu huyo akawa ni wa kufuata zaidi ya kuwa ni wa kufuatwa, akawa ni wa kuiga zaidi ya kuwa ni wa kuigwa. Haiwezekani. Na kwa namna hiyo kila aliyemsoma Mtume Muhammad alishangazwa na hakuvumilia kumtaja Mtume Muhammad katika nafasi za juu kabisa. Tangu zamani wanachuoni wa Kiislamu walimsifu, na hadi sasa wanachuoni wa Kiislamu wanamsifu na wengineo hata wasiokuwa Waislamu. Mfano ni Michael H. Hart kwenye kitabu chake cha watu mashuhuri duniani 100 waliopata mafanikio. Alipata kueleza kwamba kwa nini alimchagua Mtume Muhammad kuwa nambari moja katika watu wenye haki ya kuitwa viongozi wenye mafanikio. Maana Michael H. Hart alimchagua Mtume Muhammad kuwa nambari moja katika watu 100. Pamoja na kwamba yeye ni Mkristo, alimpatia Yesu Kristo nafasi ya tatu. Alisema yafuatayo: My choice of Muhammad to lead the list of the world's most influential persons may surprise some readers. Anasema kuchagua kwangu au kumchagua Mtume Muhammad kuongoza listi ya watu walioleta mafanikio, waliokuwa na mafanikio makubwa humu duniani yaweza kuwashangaza wasomaji. Tena sio wote, alisema some readers, baadhi. Maana ya kwamba wengi wao wanajua nafasi ya Mtume Muhammad, wanajua ukweli na mafundisho ya Mtume Muhammad, lakini some readers watakuja kupata surprise, kwa nini awe Mtume Muhammad? Akasema and maybe questioned by others, na inawezekana pia jambo hilo likapelekea maswali watu wengine kuuliza kwamba kwa nini awe Mtume Muhammad na si mtu mwingine. But he was the only man in history who was supremely successful on both the religious and the secular levels. Asema hili la kumweka Mtume Muhammad kuwa nambari moja ni kwa sababu yeye ni mtu pekee aliyefanikiwa katika historia, kwamba yeye ni kiongozi wa kidini na wakati huo huo akawa ni kiongozi wa kiserikali. Nadhani umeelewa kwa nini mtume alichaguliwa na wasiokuwa Waislamu kuwa nambari moja. Na hapa kabla ya kwenda mbali, niunganishe maneno haya na yale Mwenyezi Mungu aliyoyasema kumwambia mtume mwenyewe, warafa'na laka dhikraka, utajo wako wewe Mtume Muhammad tumeunyanyua juu. Na wallahi wa billah, hakuna mtu ambaye anatajwa sana na tena kwa wema na watu wenye akili kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana yule msomi wa Kiislamu anasema wadhamma ilahu ismi nabiyun ila ismi idha qala fil khamsi almuazzin ashhad wa shakka lahu binismihi liyajli fadhul arshi mahamud wa hadha Muhammad. Mtume jina lake lilifungamanishwa na jina la Mwenyezi Mungu. Pale muazini akisema ashhadu, atasema alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hii ndio sababu kila mahala utakaposikia adhana duniani humo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametajwa. Kila mahala watakapokaa watu wenye akili na maarifa, wasomi, wakasema viongozi wa dini, Mtume Muhammad atatajwa kwa wema. Huyu ni Michael Hart, amemtaja vizuri na kumpa nafasi ya kwanza Bwana Mtume Muhammad. Akatoa maelezo kwamba yeye amempa Nabii Muhammad nafasi hiyo kwa sababu mtume aliweza kufanikiwa kuwaweka watu kidini na kiserikali, yaani watu waliweza kuhudumiwa na Mtume Muhammad katika masuala ya kiroho na kadhalika ya kimwili. Na alitoa sababu ya kwa nini kwenye kitabu chake alimweka Nabii Isa ama Yesu Kristo mtu wa tatu. Akasema this impact of Jesus Christ on Human history is so obvious and so enormous that few people would question his placement near the top of this list. Kwamba yawezekana inafahamika wazi kwamba Yesu ana impact katika historia na iko wazi, lakini baadhi ya watu wanaweza kuuliza maswali, kwa nini yeye awekwe karibu na juu na sio juu? His placement near the top of this list, indeed, he asema, indeed the more likely questions is why Jesus, who is the inspiration for the most influential religion in history, has not been placed first. Na wengine wanaweza kajiuliza, kwa nini mtu ambaye ana inspiration kubwa katika dini na mafanikio katika historia hakuwekwa nafasi ya kwanza? Akatoa majibu akasema, Christianity unlike Islam. Fahamuni kuwa huu Ukristo ambao ndio tunasema ni wa Yesu uko tofauti na Uislamu. Was not founded by a single person. Na huu Ukristo haujaasisiwa na mtu mmoja kama Uislamu. Uislamu aliutangaza siku zote ni Mtume Muhammad, ndio muasisi wa mafundisho yote ya Kiislamu, na akasema but by two people, lakini Ukristo umeasisiwa na watu wawili, Jesus and Saint Paul. Umeasisiwa na Yesu na Mtume Paulo. And the principal credit for its development must therefore be apportioned between these two figures. Hivyo credit za hii dini na maendeleo yake lazima zigawanywe kwa watu wawili, sio kwa mtu mmoja. Kwa hivyo kama utagawanya point za kuasisiwa Ukristo, Yesu hawezi kuwa nambari moja, atakuwa nambari tatu. Kwa hivyo lazima kuna credit lazima umpe Paulo, na ukishampa Paulo credit umempunguzia Yesu credit. Akasema Jesus formulated the basic ethical ideas of Christianity as well as its basic spiritual outlook. Yesu ndio aliyeformulate zile ethical idea za Ukristo, pia misingi ya kiroho na muonekano wake. And it is main idea concerning human conducts. Pia hata ile namna ya wanadamu waishi na kuabudu vipi, Yesu aliasisi hayo mambo kweli. Lakini akasema Christianity theology however was shaped principally by the work of St. Paul. Hiyo theolojia ya Ukristo haikuasisiwa na Yesu, bali aliyeiasisi ni Mtume Paulo. Jesus presented a spiritual message. Yesu yeye alikuwa akihubiri ujumbe wa kiroho, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kwamba yeye ni mtume wa Mungu au nabii. Paul added to that the worship of Christ. Lakini Paulo alipokuja aliongeza kitu ikiwemo suala la kumwabudia Yesu mwenyewe. Maneno haya yamesemwa mwaka 1992 au yaliandikwa kwenye kitabu hicho mwaka 1992 na Michael H. Hart. Hii inamaanisha nini? Ni wazi kwamba ingawa yeye ni Mkristo, lakini amebaini Uislamu ulivyoasisiwa na kwamba hakuna mtu mwingine aliyehusika kwenye kuasisi Uislamu humu duniani zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ikimaanisha kwamba mafundisho tuliyokuwa nayo kwa Michael H. Hart hayakutoka kwa mtu mwingine bali Mtume Muhammad. Ikiwa hivyo ndivyo, unawezaje kuacha kumpa nafasi ya kwanza mtu kama huyu aliyeweza kuwafundisha watu masuala ya kidini na ya kidunia? Unawezaje kuacha kumpa nafasi ya kwanza?
Michael Hart anasema nitawashitusha watu wengi, lakini hili ndilo limenipelekea kumpa nafasi ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Ukristo akautaja kwamba haukuanzishwa na mtu mmoja, bali ni zaidi ya mtu mmoja, Yesu na Paulo. Misingi ya kiroho, mafundisho yake ni Yesu, lakini namna ya theolojia ilivyo sio ya Yesu, ni ya Paulo. Kwa hivyo ukiangalia maendeleo ya Ukristo wa leo ni mchangamanyiko wa mafundisho ya watu wawili, Yesu Kristo aliyekuja kwa watu waliotahiriwa wa Israeli, na Paulo aliyekuja akasema nimepewa agano la watu wasiotahiriwa nje ya Israeli. Kwa hivyo ukichukua nafasi za watu wawili hawa, pointi zake ukizigawanya, huwezi ukamweka Nabii Isa ama Yesu nafasi ya kwanza. Haya ndio maoni ya Michael H. Hart. Tuamini kwamba Nabii Isa alistahiki nafasi ya juu zaidi ya hapo, ile Mtume Muhammad alistahiki kuwa nambari moja, kwa sababu hata sisi twasoma vizuri katika Uislamu na hili halina makosa kwamba yeye ni Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Yeye Mtume Muhammad ni bwana wa mitume na manabii. Kwa hivyo hakuna nabii yoyote humu duniani isipokuwa Bwana Mtume Muhammad ni master wao. Hilo liko bayana. Na kwa mafundisho ya namna hii ni wazi wazi kabisa kwamba kwa watu wa Ulaya wenye maarifa na akili wasingeacha kumfuata Mtume Muhammad, wasingeacha. Kwa nini? Kwa sababu hawatakuwa tayari watu kufuata imani ambayo imejengwa kiubaguzi. Na hivi sasa sio Ulaya tu, Afrika hapa yako makanisa, ukiingia nyuma wanakaa watu maskini, mbele wenye uwezo. Jambo kama hili haliwezi kutokea msikitini abadan, abadan. Kwa nini? Wa annal masajida lillah, misikiti hii sio ya watu, ni ya Mwenyezi Mungu. Msikiti ukishamilikiwa unabagua watu, haustahiki kuitwa msikiti wa Mungu, ni wa binadamu. Hauwezi ukakuta msikiti ukashabikia masuala ya ushoga na masuala ya LGBTQ, haiwezekani. Ila hapa kwetu duniani sasa hivi twaona makanisa yakibadilika kila kukicha, yakiendelea kupokea usawa na masuala ya ndoa za jinsia moja. Ex pastor, eleza haya mambo kwanza kwa wenzako yakae vizuri, ndio uje kwenye Uislamu na hayo madai yako ya kusema Uislamu unaporomoka. Hakuna uwezekano Uislamu kupromoka maadamu Waislamu wameshikilia kamba iliyo sawasawa. Ukimwacha huyu, alitokea mtu mmoja anaitwa George Bernard Shaw, naye si Muislamu, naye alifanya tafiti akasema, I believe if a man like him, yani akikusudia Mtume Muhammad, I believe if a man like him were to assume the dictatorship of the modern world, he would succeed in solving its problem in a way that will bring much needed peace and happiness. Mwisho wa kunukuu. Anasema naamini kama Mtume Muhammad angeliletwa leo katika dunia yenye matatizo ya udikteta, majanga ya majayanti wenye dunia hii, Amerika, Russia, China, Israel na wengineo wenye ile hali ya kujiona na kiburi, angelikuja Mtume Muhammad katika dunia ya leo akakaa humu duniani, angeliweza kutatua matatizo hayo na kuwaletea watu amani na furaha ambayo ndio hitajio la wengi. Watu wanatafuta amani, watu wanatafuta furaha. Na ukizungumza amani, neno al-Islam peke yake latosheleza kumaanisha peace, maana yake amani. Ikiwa ndivyo na watu wanahitaji amani, basi hakuna mtu angeliweza kuleta hiyo amani kwa ukweli kabisa zaidi ya Mtume Muhammad. Naelewa wako watu watakuja watasema Mtume alipigana vita, alimwaga damu za watu. Leteni hizo hoja tutazijibu, na tulishakwisha kuzijibu, lakini mkileta kwa upande mwingine tutatoa maelezo. Hapa sisi kazi yetu ni kuweka bayana. Michael J. Hart, George Bernard Shaw, sorry, George Bernard Shaw akaendelea akasema, I have studied him, nimejifunza kuhusu Mtume Muhammad, the man, huyu mtu, and in my opinion, na mimi kwa maoni yangu, is far from being antichrist, yuko mbali, yuko mbali zaidi na kuitwa mpinga Kristo. Unajua watu wengi hapa wamefundishwa huko makanisani, akiwemo huyu ex-pastor, kwa sababu huyu yeye tusimweke kama ni kielelezo hasa, hoja zake ni dhaifu. Mimi nimeshakwisha kumpa nafasi. Unajimudu, njoo kwenye debate. Huwezi kuja kwenye debate, acha kuongea uchochoroni. Sasa tuje kwenye ule uelewa general. Watu wengi wamekuwa wakifundishwa huko kwamba Mtume Muhammad ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo maana yake nini? Yaani mtu aliyekuja aliye kinyume na Yesu Kristo. Jamani, hebu tafakarini haya mambo vizuri. George Bernard Shaw anasema huyu mtu yuko mbali na hili, na nitakupeni mfano mwepesi. Qur'ani nzima kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna aya wala sura yenye jina la baba yake Nabii Muhammadi wala mama yake Nabii Muhammadi wala babu yake Nabii Muhammadi wala bibi yake Nabii Muhammadi. Hakuna. Hakuna suratu Abi Talib, Abdul Muttalib, sijui Abi Talib, sijui. Hakuna suratu Abdullah, hakuna suratu Amina au aya inayoitwa hivyo. Hakuna. Zaidi ya kwamba sura ya kwanza ndani ya Qur'ani Suratul Fatiha, sura ya pili ndani ya Qur'ani Suratul Bakara, sura ya tatu Al-Imran. Na hili pia naomba niwaelekeze Wakristo, ndugu zangu wa Kristo, ninyi ambao hamna ushabiki kama ex-pastor huyu, na kuombeni muelewe, hakuna kitabu kilimweleza Mariam mama yake Yesu na Yesu mwenyewe kwa undani zaidi kuliko Qur'ani. Na ukitaka uelewe, mimi natoa challenge hii, nimeshaitoa mara nyingi na naitoa tena. Hakuna Mkristo awezaye kutoa andiko directly linaloeleza kama kweli Biblia yamtambua Mariam baba yake anaitwa nani, baba yake alimzaa Mariam, babu yake Yesu anaitwa nani? Hakuna. Lakini Qur'ani sura ya tatu inaitwa Suratul Imran. Al-Imran, Imran ni jina la babu yake Yesu Kristo. Sasa ukikataa, lete la kwako, toa maandiko. Nasema hapana, sivyo, lete andiko, jina la babu yake Yesu hili hapa. Mzazi aliyemzaa Mariam anaitwa Imran. Sura ya tatu inaitwa Surat Al-Imran. Inawezekanaje mtume aliyezaliwa Maka kilomita za kutosha au maili za kutosha nyingi kutoka pale Maka mpaka Palestine zaidi ya kilomita 2000, mtume amemwacha kumtaja mama yake, babu yake, bibi yake, baba yake, anamtaja Imran babu yake Nabii Isa ama Yesu Kristo. Maana yake nini? Haya maneno hayakutoka kwenye kinywa, hayakutoka kwenye akili ya Mtume Muhammad, yametoka kwa Allah kupitia kwa Mtume Muhammad. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Watu wenye akili kama kina George Bernard Shaw wanaofanya tafiti wanaelewa kwamba mtu kama huyu kama anaweza kumtaja babu yake Yesu tena kwa wema, anawezaje kuwa ni mtu mwenye upinzani na Yesu Kristo? Sura ya 19 Mariam, sura ya 19 Mariam. Mariam nani?
mama yake Yesu Kristu. Ndugu zangu Waislamu, imagine mtu anaambiwa ni mpinzani wa Yesu, halafu aje kumtaja mama yake Yesu kwa wema, aje amtaje mama yake Yesu kama ni mwanamke aliyekuwa na baraka nyingi, kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani, aya sikumbuki vizuri, wa idh qala almalaika ya Maryam inna Allah astafaki wa taharaki wastafaka ala nisai alamin. Iko aya kama hiyo, waliposema malaika, ewe Maryam, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua, inna Allah astafaki wa taharaki wastafaka ala nisai alamin, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe na akakutoharisha wewe na akakufanya bora juu ya wanawake wote wa dunia nzima. Mtu huyu unaweza kusema ni adui wa Nabii Isa. Acheni maneno ya kulishwa na watu kama hawa ambao aidha walitafuta maslahi yao ya kidunia, kwa hivyo ni lazima watengeneze uadui, enmity baina ya Uislamu na Wakristo, waonekane Uislamu wabaya, mtume mbaya, Qur'ani mbaya, ili kwa njia hiyo wao waonekane ni watu wenye maana. Huyu bwana anasema nimejifunza kuhusu mafundisho ya Mtume Muhammad na yeye mwenyewe na kugundua kwamba ni mtu aliyeko mbali kabisa na kile kinachodaiwa kwamba yeye ni mpinga Kristo. He must be called the savior of humanity. Anasema huyu Mtume Muhammad anastahiki kuitwa mwokozi wa ubinadamu, sio mpinga Kristo, mwokozi wa ubinadamu. Kwa nini akamwita mwokozi wa ubinadamu? Ni kwa sababu mtume alifundishwa na Mwenyezi Mungu kwa aya mbalimbali za Qur'ani juu ya kulinda uhai wa mwanadamu. Sura ya 4 aya 29, wala taktulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msiue nafsi zenu, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa kwenu ni mwenye huruma. Aya kama hii yaonyesha wazi kwamba Uislamu umekataza namna yoyote ya kuiua nafsi kimwili au kiroho, yaani kwa kufanya maovu yanayoweza kuua nafsi yako kiroho au kwa kuchukua silaha na kuitenganisha nafsi yako na uhai. Hili jambo limekatazwa. Huyu anastahiki kuitwa mtetezi au mwokozi wa binadamu. Aya nyingine, sura ya 17 aya 30, wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiue mtu. Ile ya kwanza ilisema usijiue mwenyewe, hii ya pili usiue nafsi ambayo Mungu ameiharamisha kuuawa kwake, yani nafsi ambayo haijatenda mauaji alafu wewe ukaidhulumu ukaiua, haijafanya makosa yanayostahiki kuuawa wewe ukaidhulumu ukaiua, hilo jambo ni kosa. Qur'ani sura 17 aya 33. Ukienda kwenye Qur'ani sura 17 hiyo hiyo aya 31, wala taktulu auladakum khashyata imlak, msiue watoto wenu kwa kuogopa umasikini. Yani hapa twaona wazi kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kwa watoto zaidi ya wazazi wao. Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma zaidi kwa watoto kuliko wazazi wao, kwa sababu mtoto aweza kuzaliwa na baba na akamuua, mtoto aweza kuzaliwa na mama na akamuua, lakini Mwenyezi Mungu aliyemuumba mtoto hataki mtu yoyote auawe kwa sababu yoyote isiyokuwa na haki, hahitaji. Na hili haliji tu kwa Muislamu, bali kwa mtu yoyote. Ndio maana mara nyingi imekuja nafsi, haikuja mu'min au kafir, imekuja nafsi. Maana yake Uislamu unalinda uhai wa kila mtu. Mafundisho kama haya ndio aliyoyasema George Bernard Shaw kwamba yanatengeneza mazingira ya kuileta amani duniani na furaha inayohitajiwa. Kama mtume amefundisha mafundisho kama haya, kwa nini asiitwe mwokozi, savior of humanity?
Ukikataa hili ni kwa sababu wewe mwenyewe una chuki zako na hautaki tu Uislamu kwa sababu ya chuki zako. Anasema, I have prophesied about the faith of Muhammad, nimekwisha kutabiri juu ya kwamba imani ya Nabii Muhammad au juu ya imani ya Nabii Muhammad, that it will be acceptable the Europe of tomorrow, kwamba hii dini itakubalika sana kwa Ulaya ya siku zijazo, ya kesho, as it is beginning to be acceptable to the Europe of today, kama ilivyokwisha kuanza kupokelewa na watu wa Ulaya kwa siku za leo. Na hili ndilo linalopelekea sasa kuonyesha Uislamu ulianza kukua kipindi hicho, kwa sababu hotuba hii ilitolewa mwaka 1936 na iko kwenye kitabu kinaitwa The Genuine Islam volume ya kwanza, imeelezwa hotuba hii. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wasomi walishaelewa kwamba Uislamu utaingia Ulaya, Uislamu utakuwa kwa kasi Ulaya na utakuwa ni dini nambari moja duniani. Juzi hapa tuliona Trump katika moja ya kampeni zake alikwenda jimbo moja akampandisha mmoja katika mashehe pale kwenye ile jimbo ampigie kampeni. Ukiona mtu anapandishwa kwenye jukwaa la siasa apige kampeni kwa ajili ya rais, elewa tayari majority ya watu hao katika eneo hilo ni kubwa. Eneo hilo kuna majority kubwa ya watu hao. Hii ni ishara ya kusema kwamba leo hii kuna ongezeko kubwa la Waislamu duniani na kuna anguko kubwa la Ukristo duniani. Kwa nini? Kwa sababu kwa hakika ziko sababu nyingi za msingi. Mafundisho ya Ukristo kwa zama za leo yametazama zaidi kwenye mafanikio ya mtu mmoja mmoja, kiongozi, na si kwa mafanikio ya kila mmoja wanaoongozwa na wanaongoza. Leo hii unaangalia viongozi wa dini ndani ya makanisa wanashindana na mawaziri wa serikali, wanashindana na wabunge kwa umiliki wa fedha na rasilimali nyingi, huku wakiendelea kusema ukimwamini Bwana haya ndio matokeo yake, wakati waumini wao wanaendelea kukauka na njaa. Wamewafanya waumini kuwa vitega uchumi vya mafanikio yao. Lazima tuseme wazi, kwa itikadi ya namna hii haiwezi kukua duniani, lazima itaanguka. Leo hii kama mtu aweza kusimama akasema Yesu Kristo akirudi atachukua gari yangu, atapanda gari yangu, alafu useme mtu kama huyu anawaongoza watu, atawaongoza leo na kesho, lakini kesho kutwa wataelewa hafai, hafai hata kidogo. Kwa hivyo katika watu wanaongoza kuvunja heshima ya Yesu Kristo mwenyewe si Waislamu wanaodhaniwa ni maadui, wanaodhaniwa, maana ukweli si hivyo. Wanaoongoza kuvunja heshima ni wale wanaojidai wao ni Wakristo wakati si Wakristo, au wakati sio wafuasi wa Yesu Kristo. Ni watu waliojipachika, na ndio maana duniani watu wa namna hiyo wanapingwa na watu wako tayari kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad yaliyomweleza vyema Nabii Isa ama Yesu, yaliyofundisha ukweli na yanayosema kwamba waumini wasifanywe kuwa kitega uchumi na viongozi. Haki ipo kwamba kiongozi wa dini anaweza kupewa sadaka, ni haki yake, lakini sio ufanye muumini kuwa kondoo wa kumchuna. Hili ndilo ambalo Ulaya imeangusha Ukristo na unaendelea kuanguka. Kwa hivyo BBC they are right katika hili. Ili katika hili la sensa, na watu wa Tanzania wakajaribu kufanya tafiti zaidi, maana sensa ya Tanzania iko kificho sana, na kama amepewa na serikali ya Tanzania basi itakuwa imekwenda kinyume. Hata hiyo serikali itakuwa imekwenda kinyume, hao waliompa wameenda kinyume, kwa sababu kwa serikali yetu haidai kwenye sensa, haidai taarifa za kidini, haidai hicho kitu.
Haidai kabisa kitu kama hicho. Kwa hivyo kama kuna watu wamewapatia, wamewapotosha, si kweli. Serikali yetu haijawahi kuleta kipengele cha dini, ilikataa. Sasa unawezaje kupata takwimu za namna hiyo? Ni takwimu za uongo, zimetoka kwenye mashirika ya uongo, ni wadanganyifu. Kwa hivyo huyu Mkenya kadanganywa, naye kachukua mzima mzima taarifa hizo